Hiyo tarehe 15 siku ya Ijumaa. Basi pia ni vizuri tu sisi shughuli iliyobaki ambayo ilikuwa inaendelea iliyokumbwa na mambo haya ni kupokea taarifa ya kamati teule. Kwa hiyo nitaruhusu waheshimiwa wabunge wachangie. Baada ya kuchangia, mtoa hoja kama kawaida anazo dakika zake zisizozidi 60. Basi Dr. Mwakyembe akisha fanya majumuisho, talihoji bunge. Wakikubaliana na mapendekezo, basi hayo ndio yatakuwa mapendekezo rasmi yanakwenda kwa serikali.
Inaonekana kwamba waheshimiwa wabunge wana nia na wamejiandaa kikamilifu kuhoji sasa kuhusiana na hili swala la Richmond. Iwapo itafika wakati sasa ambao ratiba ya awali inafikia ukomo na bado kuna mambo ya kuhoji, na Dr. Mwakyembe kama mwenyekiti hajafikiwa kuahirisha, itakuwaje?
Mimi ndio naendesha mkutano, haiwezi kuwa hivyo. Ni kwamba kufika mahali ninapoona watu wanajirudia rudia tu maneno yale yale, nakatiza. Hiyo ni uwezo niliopewa kikatiba na chini ya kanuni. Kwa hiyo tutaangalia yale matumizi ya muda. Tukiona watu wanarudia lile lile tu, kulaani kulaani peke yake, sasa hiyo lazima tufike kwenye mapendekezo. Maana kimsingi kamati teule huja na mapendekezo. Sasa ili serikali iyafanyie kazi, itaelekeza kikao zaidi kwenye mapendekezo, na tutakapofika hapo, na hakika tuna uzoefu wa kutosha wa mambo haya, tutaangalia, watasema kiasi fulani cha waheshimiwa wabunge, pengine sio wote, hakuna mjadala, ni mara chache mjadala unachangiwa na wote walioomba. Kwa hiyo itafika mahali ambapo inabidi niweze kukatiza na kumwita mtoa hoja ili tuweze kumaliza vizuri. Na ukumbuke pia itabidi waziri mkuu ambaye ndio waziri mkuu mpya Mheshimiwa Pinda apewe nafasi sasa ya kutoa hoja ya kuliahirisha bunge, kwa sababu huwa inatoka kwa waziri mkuu. Kwa hiyo tunahitaji dakika 60 na hizo nyingine za Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Sitta, utakubaliana na mimi kwamba sasa hizi muda inaonekana kwamba umekuwa finyu na shughuli zilizoko mbele yetu, na kwa kawaida hii liko nje ya uwezo wetu, kwa sababu waheshimiwa mawaziri watakuwa ni wapya wote na shughuli zitakazojadiliwa pale hatujui nini itoka nao. Sasa hapa udhani kwamba kazi itakuwa ngumu sana kwako, hasa wewe kama refari?
Hata kidogo, ni kazi ya kawaida kabisa. Kila mbunge anajua nini kimetokea, kila mwananchi anajua nini kimetokea. Kwa hiyo tutautumia muda wetu vizuri, lakini tuweze kuhitimisha ndani ya muda uliowekwa, kwa sababu nadhani hata wasemaji, sina hakika kama baada ya tukio hili orodha yangu niliyokuwa nayo ya wasemaji 43 sidhani kama itabaki hivyo hivyo. Na ndio maana siku ya Ijumaa iliyopita niliwaomba kwamba wale ambao wanaona hakuna haja ya kuendelea kuchangia basi wanifahamishe ili niweze kuwaondoa kwenye orodha.
Naam.